Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Bambika Media 254? Ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mahali popote ulipo na hujambo na karibu tuweze kumulika taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 weekend hii. Naam. Hatimaye ukweli wa mambo umeweza kujulikana kwamba watu ambao walikuwa wamevamia shamba la Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na kuweza kuiba kondoo ambao walikuwa wameibwa kwenye shamba hilo kule maeneo ya Ruiru, hatimaye wameanza kurudisha kondoo hao. Kulingana na taarifa ambazo tumekuwa tukifuatilia kwa karibu sana na kulingana na uchunguzi wetu ambao tumeweza kufanya, imebainika wazi kwamba kati ya kondoo 1500, kondoo 50 zimeweza kurejeshwa kwenye familia ya Kenyatta. Hizi ni taarifa ambazo tumekuwa tukifuatilia kwa undani zaidi, na habari za kuaminika ni kwamba kondoo ambazo zilikuwa zimeibwa kutoka shamba la Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ama familia ya Kenyatta zimeanza kurudishwa. Ina maana kwamba hii leo kondoo 50 wameweza kurudishwa kwenye shamba lake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kule maeneo ya Northlands, kule Ruiru kule Kiambu. Kulingana na taarifa ambazo tumefuatilia kwa undani ni kwamba sasa wale wezi ambao walikuwa wanaiba kondoo zake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta wameanza kurudisha kondoo hizo. Vile vile tumeweza kufuatilia kwa undani ni kwamba kuna lori ambalo liliweza kurejesha kondoo katika eneo hilo ama kurejesha kondoo 30 katika boma lake ama kwenye lango la familia ya Kenyatta, na vile vile imebainika wazi kwamba kondoo wengine 18 waliweza kurejeshwa ama waliweza kupatikana kule maeneo ya Dandora ambapo waliweza kugunduliwa na maafisa wa usalama ama maafisa wa polisi. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii? Je, wengi wanasema kwamba labda Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ameweza kutumia labda ushirikina ama uchawi kuweza kuhakikisha kwamba wale ambao waliiba zile kondoo wanazirejesha. Wacha niweze kupata maoni yako pale chini. Na tafadhali kama hujaweza kusubscribe, naomba uweze kusubscribe ili uweze kupata habari motomoto pindi zinapotukia. Kumbuka ndani ya Bambika Media 254 tunakufahamisha taarifa ambazo ni za kuaminika na taarifa ambazo haujasikiza mahali pengine bali ni hapa ndani ya Bambika Media 254.